Sasa hivi katika dunia hii kuna watumishi wengi watakuwa vichaa ambao walikuwa wanatumia jina la Yesu. Yaani mtashangaa, kuna manabii, kuna mitume, wachungaji, yaani wengi watakuwa vichaa kwa sababu, sikiliza, wanapinga kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ina ahadi zake. Usiguse masihi wangu, wewe gusa. Nyoshea mtoto wa Nuhu kidole, mtoto wa mtumishi ambaye Mungu amemwita. Umemloga, shauri yako. Mimi nikizungumza ndio imetoka. Ni Mungu anafanya kazi yake. Wataombewa na kuombewa hawatapona, kwa sababu wanazidi kuwapoteza watu. Mtu mmoja anaweza kupoteza watu 2,000,000 wakachoma moto jamani, lakini anajua anachokifanya. Kazi ya nabii ni kuonya. Kazi ya nabii si kufurahisha injili unaotaka wewe. Umenielewa? Nabii yuko kumpresent Mungu, lakini yupo wa shetani kumpresent shetani. Haleluya. Asante kwa neno lako Baba. Asante kwa chakula cha kuwalisha watoto wako ambacho kimetoka kwako mbinguni kwenye kiti chako cha enzi, nikifungua mioyo yao iliyo tayari kula chakula hiki na ikapate mabadiliko, ikapate uzima, ikapate amani, wakaende kufunguliwa, wakaende kushika njia mbinguni, wakaende kutawala kuanzia hapa duniani, wakaishi kama watoto wa mfalme, wakaishi kama mtoto wa mfalme, wakaishi kama kina Daudi, wakaishi kama kina Sulemani, wakaishi kama wewe kina Petro walivyoishi kwa ushindi, nikiwatenga na yale mabaya. Kila mmoja aseme amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu kila mmoja amshukuru Mungu ile siku ya shukrani. Nimekuwa nikimwomba Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru hakuna hata mtoto mmoja wa Hebron amekufa na hii gonjwa. Dunia tena, nyie mlioko hapa ni wachache. Ni neema. Umefanya nini kwa Mungu? Sio kwamba waliokufa ni wabaya. Kuna mahali adui aliwazidi, lakini wewe upo na utaendelea kuwepo. Mimi siko tayari kuulizwa kondoo yangu iko wapi, imekufa kabla ya muda. Maana ndivyo watumishi wataulizwa kwa nini alikufa. Na kama si mpango wa Mungu, mtu afe kama Mungu akitaka. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kukwambia, usiwe na hofu. Yapo yatapita katikati yao. Tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8, alafu 13 mpaka 22, alafu tutasoma Mwanzo 7:1-18, alafu na Mwanzo 9 mstari wa kwanza hadi wa pili. Lakini kutokana na muda sitasoma yote kwa sababu yapo kichwani pia na moyoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza kuhusu habari ya Nuhu na safina. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu na, lakini tukumbuke hiki ni kipindi cha mwisho na ndivyo ilivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kipindi kingine tunachosubiri, ni unyakuo.
Lakini kipindi kile cha Nuhu kilifanana na sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua na kukumbuka. Anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao. Hao ndio walikuwa watu hodari zamani wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa walikuwa watu hodari zamani wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi kwamba nimemfanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Tasoma mstari wa 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Usijifanyie, mstari wa 13, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba vya ndani na safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu. Uifanye safina mwangaza ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake. Ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, na kilichopo duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe na thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake zao pamoja nawe. Nao katika kila kilicho hai chenye mwili wawili, na katika kila kilicho hai chenye mwili wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kwa hifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke, katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, na kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Wawili wa kila namna watakuja kwako ili wahifadhi, ukajitwalie chakula chao, ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye nacho, kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyoamuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naona somo refu sana kidogo, ngoja nitasoma kidogo, vingine utasoma mwenyewe nyumbani. Nitasoma Mwanzo 7 mstari wa kwanza mpaka takapoishia. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele ya kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi jitwalie saba saba mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi. Mungu anamwambia Nuhu, uhifadhi wanyama saba saba, ndege wengine wawili wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuhifadhi mbegu juu ya. Kwa hiyo wewe ni mbegu iliyohifadhiwa kwenye ile safina ya Nuhu. Unajua hilo? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa?
Bwana Yesu asifiwe. Anasema, kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua, siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama Bwana alivyomwamuru. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege, navyo vyote vitambaavyo juu ya nchi, wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu. Ikawa baada ya siku hizo 7 maji ya gharika yakajawa juu ya nchi. Katika mwaka wa 600 maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchem zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka. Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafeti, wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu na wake watatu na wanawe pamoja nawe. Wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yote waliingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, na kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Nao waliingia mume na mke na kila kitu chenye mwili kama vile alivyomwamuru Mungu. Bwana akamfungia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaendelea kusoma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na muda, tunaongea kuhusu habari ya Nuhu na safina. Bwana Yesu asifiwe. Dunia iliharibika, ilifika mahali wana wa Mungu wakazaa na mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hiki sasa hivi pia wana wa Mungu wengi kiroho wako na mashetani. Na wanapokuwa na mashetani au majini, mapepo yanawafanya wanadamu wakosane na Mwenyezi Mungu. Mnanielewa jamani? Sio lazima ukalitafute, unaweza ukatupiwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu kama mwanadamu, yeye ana akili ya kumpenda Mungu. Kwa sababu ukisoma Biblia, Bwana Yesu asifiwe, Nuhu huyu ni uzao wa Enoko. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Henoko yeye alipaa akaenda mbinguni. Lakini Mungu ikafika mahali akaona kwamba hii dunia, kwa nini nimemuumba mwanadamu? Hata sasa Mungu anajuta. Huo ni ukweli, tunaambiana. Mmesikia? Hata kama ni wewe umekiumba kitu, wewe ni Mungu, mfano wewe ni Mungu, japo huwezi kuwa Mungu. Halafu kile ulichokiumba kikudharau, hutagairi kwa nini umekiumba? Sasa wewe mwanadamu unayegairi dakika, je Mungu? Lakini kuna neema. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Nuhu, nenda nijenge safina. Akampa amri, urefu wake 300, upana 50, kwenda juu mita 30. Bwana Yesu asifiwe. Safina hii ndio kanisa. Mmenielewa watoto wa Mungu? Sasa hivi tunasafiri kiroho, tunakwenda mbinguni kiroho. Mimi sijui wewe uko kwenye safina ya Mungu au kwenye safina ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Zote zitaitwa kwa jina la Yesu. Yesu mwenyewe akasema, enendeni mkawabatize watu wote kuwa wanafunzi wangu, enendeni mkawaongoza sala ya toba waokoke. Hiyo ndio safina ya kupeleka watu mbinguni. Lakini kuna safina nyingine nasema hakuna kuokoa. Sasa mimi nashangaa, ni Mungu kasema safina hiyo itengenezwe, hiyo uliopo au uliopita? Ni Mungu kasema safina hiyo ambayo ukabatizwe kwa kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, akamwambia Nuhu, uweke lami, uwetumie mti wa mvinje. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu haitengenezwi na wanadamu.
Nuhu alipoanza kutengeneza safina alipewa maelekezo. Maelekezo Yesu ameshayaeleza, anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ziko safina watu hakuna kuokoka. Na ukisema habari ya kuokoka wanakushangaa. Sasa hizo ni safina za kuzimu. Hazitaitwa za kuzimu, utaziona kwa matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi lazima nihakikishe amenituma. Unajua kuna mtumishi ambaye ni safina ya kujiita na ya kujitengeneza na ya kusomea. Mimi sijasomea. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia ni uzao wa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Wote wewe, hata wewe ni mbegu hiyo iliachwa na Nuhu. Hata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuku ulizonazo Mungu aligairi akaona auwe zote. Lakini huyu Mungu yeye akiamua hanaga hasara. Bwana Yesu asifiwe. Itafika mahali dunia ataifukuzilia mbali, futilia kila kitu. Lakini anakutaka wewe ambaye umemshika hivi. Wakati ule Nuhu anatengeneza safina, watu wanamcheka, amechanganyikiwa. Ni kama wewe sasa hivi uko kwenye safina ya Yesu, kaa na wokovu, watu wanakucheka, watu wanakutema mate, anajifanya hivi. Yasikutikise hayo, wewe muangalie Yesu unakwenda. Ukisoma Biblia utakuta wakati ule, Bwana Yesu asifiwe. Gharika lilipokuja, Nuhu akafunga safina, mvua inakuja, wanaanza kukimbilia kwenye safina. Akawaambia, sikutuma mimi. Ametuma nani? Ametuma nani? Na Mungu sasa atatuma gharika yake. Yesu anarudi. Utaupata ulimwengu wote huu, lakini iko siku utaharibika wote. Lakini usio na ile imani. Kuna watu wanasema wameokoka, wataki vitu hapa. Wewe unakuwa ni mjinga. Lazima nikuambie, Biblia inasema mtakuwa kichwa, sio mikia, si ndio? Kama vyote hivi vilikuwa ni mbegu Nuhu akapewa, ndio vikazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Viumbe vyote vikauawa, vyote vyote, yote, hata wale wanyama waliuawa, hawakuwa na kosa. Sauli ya nani? Mwana anashindana na nani? Kwani hujasikia mwanadamu mwingine anaitwa Yesu? Hujasikia mwanadamu anaitwa Mungu? Hujasikia Mungu mtu? Hey, sijui mnanielewa. Mungu anakuambia acha uchawi, husikii. Kwa waganga humo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Kwa nini Mungu asigairi aipige dunia sasa? Eh? Si mnajua kuna jehanamu, si ndio? Lakini sasa hivi wakati wa jehanamu kitakachokuwepo, mimi nakwambia gharika walikufa wote, lakini huu utakuwa unaungua tu kama muhindi asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, maisha yako yote. Rejea kwenye safina, tembea na mahali uliko kuna safina. Bwana Yesu asifiwe. Hii huduma nilivyopewa na Yesu, nilipewa maelekezo. Nuhu alipewa maelekezo, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa maelekezo ya kupeleka watu mbinguni, maelekezo ya kujenga safina. Kwa hiyo mimi sitakubaliana na mtu anayeniambia nijenge anapotaka, kwanza nitakubomolea mbali. Nuhu angesikiliza ushauri wa mafundi wengine, maji yangeingia ndani. Yakafanyaje? Yangefanyaje? Halafu na wale wanyama wangefanyaje? Mungu akikuelekeza kitu ukikifuata kama anavyokitaka utafika. Utafanyaje? Na tutafika. Na utafika, nakwambia. Lakini mimi sitaki tu ufike mbinguni kwanza, nataka ufanikiwe hapa, wakome wachawi. Hayo ni haki yako, kwa sababu mbinguni ni kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Jana usiku nilikuwa ninaongea, nikachukuliwa mahali kwenye maono na Mungu. Niliona kitu cha ajabu, nimetetemeka. Nimetetemeka. Nikaonyeshwa mmoja ya kondoo wangu ambaye alitangulia mbinguni. Yeye yuko kwenye tawi lingine Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaonyeshwa na Yesu yupo jinsi akilipwa malipo yake aliyofanya kazi hapa duniani. Niliogopa, lakini nilipomwona alikuwa anahuzunika, akawa anajuta.
Ningefanya zaidi, ningelipwa makubwa zaidi huko juu. Huyo baba alikuwa anachukua vitabu, yeye kazi yake ni kugawa kila mahali. Yeye ni kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona akilipwa toka akipiga makofi kwa Mungu kanisani. Alipokuwa akifunga nimeona akilipwa. Alipokuwa akizungumza habari za Yesu hivi na hivi naona akilipwa. Niliogopa. Lakini alikuwa hakuwa na raha kwa sababu aliona mambo makubwa watu walioandaliwa kulipwa zaidi. Na mimi nilipoonyeshwa hivyo, nili nikwambie na wewe ukaze buti ukalipwe makubwa zaidi huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Inatisha, lakini usiogope. Sadaka zake alikuwa akilipwa, mafungu ya kumi akilipwa. Sasa sijui kuna sehemu nyingine alikuwa akifanya kidogo akawa na juu, maana ni makubwa ya kulipwa. Tazama, hii dunia itaisha yote, lakini mbingu haitaisha. Wewe utakuwa wapi? Ni tofali unalipwa mara zote, ni umefagia unalipwa mara zote, ni umeombea kanisa unalipwa mara zote. Oh, yani umemtetea Yesu. Niliogopa. Sijui na nyie mnalionaje jambo hili. Unaimba kwaya utalipwa. Yeye ndiye anayekulipa Mungu mbinguni. Sasa malipo ya wanadamu ni madogo, ya Mungu achana nayo. Lakini akawa ananiangalia kana kwamba vile mbona sikumwambiaga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa anatamani angefanya zaidi, lakini na kipepo na chenyewe kinakufuatiliaga pale nyuma, usifanye, usilipwe. Unafikiri mbinguni mtakaa wote maisha yote sawa? Eh? Mwingine utakuwa mkuu unamuonesha mwenzako wewe. Nasikia kwenda kuwa wafalme tu, naenda kukaa, eh? Utalipwa jinsi ulivyo. Mambo yako na baraka zako yanapangiliwa. Sasa wewe chochea. Ni umeombea huduma asubuhi, yani kuna kitu kinaandika. Tena usiombe kwa sababu tu ninaomba Mungu nisikie ukanilipe. Kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa jamani? Mmenielewa jamani? Umetukanwa, umesimama imara, utalipwa. Maana ukutukani wewe, wamemtukana Bwana. Mmenielewa jamani? Sasa Nuhu, fikiria wangapi walimtukana akijenga safina, walimtema mate, amechanganyikiwa, wamwagia mapombe, eh? Kama wewe anajifanya ameokoka. Kuna watu wanakunywa zile za kubiringita, anatuambia nini? Ndio hayo. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki zangu, isikutishe habari niliyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye yuko pazuri. Niliogopa, maana si vitu vya kuzoea. Unaposomaga Biblia unatafakari, wanakucheki. Wanafanyaje? Unachukua time, unatoa nauli yako kwenye daladala, ni gharama, watakulipa. Huo ni moyo wa upendo. Unaweka mafuta kwenye petroli, unamfuata Yesu, watakulipa. Eh? Unajua upendo uangalii vitu. Ukiona mtu anakupenda kwa sababu una jinsi, huyo hakupendi. Ukiona mtu anapenda umoe kwa sababu una ng'ombe nne, hizo ng'ombe zikifa basi ameolewa na kifo cha ng'ombe kimekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua niwaambie kitu. Sio kila kitu kuomba. Kuna watu wengine wanapotea kwa sababu anakupenda kwa sababu una Corolla. Una nini? Ngoja iibiwe. Narudi kwetu. Narudi nini? Nuhu alimpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangaa dunia nzima, mabara yote yakaharibiwa. Sikiliza. Na pale mtaani alikuwa akitengeneza ile safina, Watu wanavyomcheka, kabla wanavyokucheka, wanavyokukebei nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara. Wale watu walipatwa na majuto. Gharika ilivyokuja, wapiga mbizi waliogelea mpaka na kuzama, haikusaidia kitu. Walizama hapa na kutokea mbele, lakini maji yalikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuja kuchomwa moto. Dunia yote imeharibika. Mungu akiangalia dunia pamenuka. Pamefanyaje? Sasa nabii si bora awaambie? Safina zenyewe si zile Mungu alisema itengenezwe. Safina zimekuwa sasa hivi za kazi za mikono ya wanadamu. Kazi ya Mungu, safina yake ni kazi ya mikono yake. Sijui mnanielewa? Safina sasa hivi zinaombea watu kwa kuchaji pesa. Sio kazi ya mikono ya Mungu. Zenyewe kwanza ni hizo za uovu. Ukisema tunamchukia yule mtumishi, we nichukie tu, mimi Mungu ananipenda ile mbaya. Hunipi hewa. Wamburi wanasemaga peleka huko. Ni wa Arusha. Wanasemaje? Hebu sema tena. Sasa ukute ile ya mwanamke wa Kimasai. Hebu sema vizuri, mwanamke wa Kiarusha. Felix, hebu sema patia X. Yaani ina upako na uzito kabisa inakuja. Hebu angalia kanisa. Anaweza kuambia peleka huko baba au mama. Wasikubabaishe bwana. Bibi, kaa kwenye safina. Sema sio hivyo, wanaongezaga na huku. Peleka huko baba. Haleluya. Mwambie shetani peleka huko. Hivi unajua mtu akikwambia, unajua mimi ngoja nizungumze kidogo. Hivi huko nyuma kuna kaka kisi vitu vya harufu harufu mbaya. Na shetani mwambie hebu simama. Allah. Ka. Bwana Yesu asifiwe. Vipi? Nuhu anaambiwa wewe umechanganyikiwa wewe. Eti unajenga safina mvua itakuja. Baba wa watu wanagonga tu, yuko na miaka 600, si ndio? Wewe mwenyewe 40 mwenyewe hapa tu hapa kiuno. Ui. Laana ikaja pale ndio ikawa hamna miaka, mwisho miaka na ngapi? 100 na ngapi? Kwa sababu mwanadamu akiishi miaka mingi ndio anazidi kumkosea. Mbona Nuhu ameishi miaka 600? Lakini ukiangalia historia ya Nuhu, Bwana Yesu asifiwe. Nuhu ni mjukuu wa Henoko. Henoko, Bwana Yesu asifiwe, ni mjukuu wa nani? Babu yake alipaa moja kwa moja. Kwa hiyo kulikuwa kuna roho ya kumpenda Mungu katika familia ile na ile neema. Kwa hiyo hata katika makanisa kuna neema ya Mungu kwa mtumishi ambaye yuko na Mungu pamoja na waumini wake. Hivyo ndio uelewe kama ulikuwa hujui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani akishakujua wewe utafika, hakupendi. Lakini asikutishe, nimekupa jibu, peleka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila makabila yana baraka zake hata katika kuzungumza. Ni fimbo tupu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa maelekezo ya Biblia, tufuate neno, hawata ndio safina hiyo, si ndio? Ulevi hapana, wanakwambia umechanganyikiwa bado ba. Sikiliza. Na mengine mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wasirudishe fahamu zao sasa kuamini Mungu anarudi? Unajua hata kuna watu wanasema hamna mwisho wa dunia. Unajua kuna watu wanasema hakuna Mungu. Hivi huyo Mungu hata acha kukasirika? Juzi tu watu wamefanya dhambi hapa, shetani akapata nafasi akamwaga kikorona.
Sasa hicho akituma Mungu, mimi nakwambia hata muombe hakitoki. Hata ufanyaje. Umesikia? Na mwanae anarudi. Hana watu. Huu ni ukweli. Masafina mengi yametoboka. Yamefanyaje? Wengine ya wachawi, mengine ya kujiita, mengine ya kujifanya, mengine ni masoko. Bwana Yesu asifiwe. Kaa, tazama wale wanyama walikaa ndani ya safina wakawa salama. Safina aliyojenga Nuhu, na Nuhu alipewa maelekezo ya Mungu na viumbe vyote vikawa salama. Akaifungua, ujui Mungu ana nguvu. Mimi nakwambia wanyama walitoka porini wanajichagua wenyewe. Ni simba inaenda mbili mbili, ndege zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ile ya mwisho iko neema ya Mungu ambaye pia hata kwako wewe unayekwenda mbinguni itakufuata, inakwambia twende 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 twende. Haitakuwa mchungaji atakusaidia, ni kama mchungaji yeye ni wa Mungu, ile neema na wewe itaenda twende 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 twende. Umenielewa watoto wa Mungu? Umenielewa? Hautakuwa sijui na askofu akusaidie. Siku hiyo hakuna hii mambo hiyo. Wakati ni sasa. Nilipopewa hayo maono ya huyo mwanangu mmoja aliyeondoka tangulia mbinguni, nikilipoona akilipwa niliogopa. Sasa kulipo usije ukasema unataka manoti. Haya, maana mnapenda fedha kweli nyie. Kuna watu ukitaka kumoa mtu ni fedha tu. Sasa ngoja mwezi wazichukue. Utarudi ziko wapi? Dunia ina mambo. Dunia ina nini? Nyakati hizi ni za hatari. Zimefanana kabisa na kipindi kile cha Nuhu. Mrejeeni Mungu, wengine wanakebei. Sema kweli, wengine hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upate kuelewa Yesu anarudi. Nuhu alikuwa akiwaambia vile vile, wanasema anatuambia nini huyu? Hebron anawaambia, anatuambia nini? Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkatawale kwanza, mkafanikiwe kwanza, mkainuliwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Eh? Hii magorofa, majumba yote yatakuja kuharibika hapa. Hakikisha kule ukifika usije ukawa mkia. Nitaumia mimi nikiona sio uko nyuma nyuma kimaendeleo kule juu. Kweli nililoliona hili jana ni funzo. Bwana Yesu asifiwe. Anaamka usiku analipwa. Anafanyaje? Kwa ajili ya Bwana. Mbona kwa wachawi watu wako makini sana kwa mashetani. Kufuata masharti. Mlete kwa Mungu roho ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wanaenda makaburini usiku, jamani, tena uchi. Anakuwa na imani sionekani. Hebu njoo Felix. Yaani mtu anakuwa na imani hii nguo hana, sikiza zote. Eh? Anaenda kaburini. Hebu tembea tu hivi. Fukua fukua chini, mjifanye kama unaangalia makaburi. Ehe. Mnajifanya mojuaji jamani. Wengine wanacheza cheza, si ndio? Hebu rudi. Mlete kwa Yesu sasa. Okoka, nipe maisha yako, anaona aibu. Lakini kile cha uchi nimetoa mfano, simaanishi yeye. Eh? Unajua uchi wa mwanadamu ukiuangalia unaweza ukawa mweu. Oh. Kwa nini kichaa kitembea njiani uchi watu wanasema mfunge nguo? Sasa angalia huyu anaenda kwa imani, yani kwa wachawi makaburini. Kocho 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 kocho. Wengi mmetembea hapa, kwani sijui? Sema umeingia kwenye safina unasafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukadharau kitu lakini kikakuharibia maisha yako yote. Umeelewa watoto wa Mungu? Na zipo kumbukumbu za adui za kwenye masafina ya mapepo uliyopita.
Sasa unakuja kwa Mungu inakuwa shida kiasi ambacho, angalia familia ya mtu mmoja, Nuhu mke wake na watoto wake, sikiliza, wakaoa na wake zao, ndio tukatokea sisi wote. Yaani ikawa ni familia hii. Kwa hiyo familia yenye ahadi ya kwenda mbinguni. Henoko amepaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatokea hapo, ahadi ya kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo sasa hiki ni kizazi chenye ahadi ya kwenda mbinguni, lakini wengine hawataki. Tazama wale ambao waliokataa walibaki. Na hata hivi ilivyo sasa wako ambao watabaki. Na hii itakuwa ni kulia na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Msiwe tu na huzuni saa ya kilio. Saa mtu amekufa ndio utakuta Mungu. Wewe weka mambo yako sawa sasa. Hata kama watalia kaburini haikusaidii kitu, wewe umeshaondoka. Na ukiona Yesu usiogope kufa, maana haufi, utaishi. Lakini mipango ya Mungu uishi kama mapenzi yake anavyoyataka. Sasa imekuwa ni shida, watu wanachoka, wanafanyaje? Kwa hiyo kuanzia leo ujue kuna safina ya Nuhu wa mbinguni, Nuhu wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Utaijuaje? Na watu naenda, hata mimi nimepita. Safina imeandikwa hivi, sikiliza, nikabatizwa nikiwa mtu mzima kama Yesu. Mimi nikabatizwa mdogo, ni safina ya mbinguni? Haya, kwenye safina ambayo ni kanisa isiwepo sanamu, hazipo. Kaweka Mungu. Ni lami hiyo. Sasa msije mkaweka lami juu. Ile aliambiwa Nuhu wakati ule. Na kipindi hiki cha mwisho kina maelekezo yake. Tunakwenda mbinguni. Safina ya mbinguni. Na hii safina ya mbinguni shetani haipendagi. Tazama, Nuhu alibaki na familia yake. Hebu angalia wale watoto waliokufa. Sio kwamba wengine Nuhu akwambie nisaidie, walimtukana. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya na familia yake. Wanyama wote, hebu piga hesabu duniani kuna wanyama wangapi? Ndege wangapi? Matembo. Ye. Tembo kwanza zikiingia mbili tu. Bwana Yesu asifiwe. Zikiingia dubu, mbuzi, makondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bata, kunguru, mpaka unaziona zote zimeishi leo hii, zilikaa kwenye safina zote. Mungu akasema nabakiza mbee, ndio tumeota sasa. Ni kama mkulima anapowekaga mbegu yake pembeni, anasubiri msimu mwingine, si ndio? Sasa hivi mliobaki ambao mtakwenda mbinguni, mbegu ya Nuhu hiyo, mmenielewa? Kupitia Bwana Yesu. Lakini zile ambazo hamzimtaki Bwana Yesu zitakuwa ni mbegu mbovu, zimeharibika, kama vile mkulima achukuago mbegu mbovu akazitupa. Nani anataka mbegu mbovu hapa? Kapande mbegu mbovu. Unajua inaweza ikawa ni mbovu inaota, lakini nyingine haioti kabisa. Yesu hivyo hivyo anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu kumrejea, kae maisha anavyotaka yeye. Unajua unaweza ukawa unatumia akili ya kibinadamu, haikusaidii. Korona limefika wapi? Wamechanganyiki. Ni Mungu peke yake awezaye. Hata wanaogundua dawa ni Mungu ndiye anawafungua kwa watu tunaoomba. Mmenielewa jamani? Sasa likija lingine si baya zaidi? Nyakati za mwisho yatakuja magonjwa. Mnakataa nini? Simeandika. Yatakuja mengine. Sasa Mungu yeye ataanza kupiga watu wanaoabudu miungu. Mmenisikia? Sasa hivi Mungu naye anaanza kwa ajili ya madui wanaokuchezea wewe ambao umekubali kuwa Bwana wa safina wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi katika dunia hii kuna watumishi wengi watakuwa vichaa ambao walikuwa wanatumia jina la Yesu. Yaani mtashangaa, kuna manabii, kuna mitume, wachungaji, yaani wengi watakuwa vichaa kwa sababu, sikiliza, wanapinga kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ina ahadi zake.
Usiguse masihi wangu. Wewe gusa. Nyoshea mtoto wa Nuhu kidole, mtoto wa mtumishi ambaye Mungu amemwita. Umemloga, shauri yako. Mimi nikizungumza ndio imetoka. Ni Mungu anafanya kazi yake. Wataombewa na kuombewa hawatapona, kwa sababu wanazidi kuwapoteza watu. Mtu mmoja anaweza kupoteza watu 2,000,000 wakachoma moto jamani, lakini anajua anachokifanya. Kazi ya nabii ni kuonya. Kazi ya nabii si kufurahisha injili unaotaka wewe. Umenielewa? Nabii yuko kumpresent Mungu, lakini yupo wa shetani kumpresent shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa. Sasa wewe ni mtoto wa baba yako huyo nabii, si ndio? Na kuna neema ya Mungu iko juu yako. Umenielewa jamani? Embu mioyo yenu ijue Mungu yupo. Fahamu zenu sio kama wale watu ambao wanaona wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyakati mbaya, Yesu mpaka anatoa machozi. Na utaenda kulipwa. Usiimbe nikimaliza kazi taenda kulipwa taji. Utaenda kulipwa taji wengine la kuchoma moto hilo. Ukimaliza kazi na sanamu na Mungu mke, sema peleka huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakwenda kuomba. Mimi kwa kweli nawaambia katika moyo mweupe, nataka ufike mbinguni. Nataka ufike kwa baba yako. Umenielewa? Nataka ufike. Hii kitu iliwapata wana wa, wale watu wa kule kwa kina Nuhu, mimi sitaki ukupate. Unajua kesho yako? Unadanganywa eh? Safina yetu inasema kwamba tutakuombea ukifa. Mungu wa mbinguni ni wa mizoga. Huyu mtumishi anasema wenzake sasa. Wenzangu wapi? Mimi naenda mbinguni. Hala. Kama wewe ni mwenzangu, sikiliza mbinguni, twende mbinguni. Nimepewa uhuru. Kama unataka mauchawi, shauri yako. Peleka huko. Fanya. Simama basi, haya fanya tena. Simama. Lakini kuna wamama na wenyewe mna tabia mbaya, mnawaambiaga bwana zenu, peleka huko, wacha. Mungu anasema kuna watu ambao katika mioyo yao wamejaza mambo mengi ambayo yanaweza kuwafanya wasiende mbinguni. Sio vibaya kuwa na vitu vingi, kuwaza mambo ya maendeleo, mipango mbalimbali, kusoma, kuendelea, lakini iko wapi nafasi ya Mungu kwanza? Mungu anasema hata neno limeandika kwamba tafuteni kwanza ufalme wangu, mengine yote nitawazidishia. Wako ambao mnahangaika, mnapita katika mambo magumu kwa sababu ndiyo mmeyajaza ndani ya mioyo yenu. Hebu mjaze yeye, mzigo wake ni mwepesi, atafanya mengi makubwa zaidi na zaidi, hata ambayo macho ya wanadamu watashangaa. Lakini sababu ni wewe, sababu ni wewe, sababu ni wewe, sababu ni wewe, sababu ni wewe. Hata wako walioanza na Mungu, vilivyowafanya vikawarudisha nyuma wakawa ibilisi ni kujaza vitu moyoni. Wamrejee Mungu, wamrejee Mungu, mrejee Mungu. Fahamu zako, akili zako, kwa yale niliyoyaona katika maono, mtu akilipwa na Mungu. Oh, usifikiri ukiomba unaomba kwa ajili ya kumfanyia Hebron. Mimi nina nafasi yangu, nitalipwa na Mungu, na wewe utalipwa na Mungu, utalipwa na Mungu, utalipwa na Mungu. Nataka ulipwe mpaka ukifika mbinguni ushangae. Mpe Mungu nafasi, mpe Mungu time kwenye mambo yako.
Huna hata muda wa kukaa hata dakika 10 nyumbani mwako kusema ninaomba. Sema na kutafakari wewe Mungu. Unapomtafuta Mungu kuna mambo yanaondoka. Kama ni mapepo yatakimbia, ni majini yatakimbia, kwa sababu yatakutana na nguvu ya upako. Nuhu alikuwa na upako wa kutengeneza safina kwa ajili ya kuokoa wale viumbe, na sisi tukawekwa mbegu. Hata mimi Mungu amenipa upako ule wa kuandaa safina ya mwisho ya kupeleka watu mbinguni, ya kupeleka watu mbinguni, na itafika, na itafika tu. Upako ule upo, na wewe uwepo kwenye upako katika wale watoto wa Nuhu waliokwenda naye. Kama una upako wa kutokwenda mbinguni utoke. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Baba, naomba nikae kwenye safina yako ambayo umetoa maelekezo yako, kama vile wakati ulipotoa kwa Nuhu, kwa mtumishi ambaye umeweka maelekezo namna kuijenga safina. Sio safina ya mapokeo ya wanadamu, si ya maagano ya mashetani, si safina ya giza, sio safina iishiayo njiani. Naomba Bwana nisaidie nikae kwenye safina yenye ahadi yako. Nitafika, nitafika, japo kuna gharika, kuna mawimbi, kuna majaribu. Tazama Bwana, safina ile yako ilikaa mpaka ile siku ya mwisho, wakatoka salama. Bwana, ninajua yako majaribu yanayonifuatilia katika safina niliyopo, lakini ninajua imejengwa na wewe Mungu. Hakuna wimbi litakaloingia ndani, kwa sababu ipo damu ya Yesu imenifunika. Na wewe Yesu umeliandaa kanisa hili kwa utukufu wako, likaendelee kukomboa, likaendelee kuokoa, likapeleke watu mbinguni wengi kwa utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu. Na mimi kwa jina langu uniandike kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Amen. Asante Bwana Yesu. Endelea kunyosha mikono, tunaomba. Tazama, Nuhu akaambiwa aweke vyakula ndani ya safina. Huduma hii ina chakula chake. Huduma hii Mungu ameweka vitu ambavyo haviishi mpaka wakati atakapokuja kulichukua kanisa lake. Unayeumwa kuna uponyaji wako humu humu. Unayetumikishwa utakuwa huru sasa. Hebu nyosha mikono. Baba, ninaomba kwa ajili ya wale watu ambao naona nyota zao za ujenzi hazipo. Wanashindwa kujenga kwa sababu nyota za ujenzi kuna wengine wanazitumia na wengine wamejenga kwa kiwango kidogo sana. Ninatamka katika jina la Yesu, nyota ya ujenzi ziko zilizochafuliwa, ziko zilizofungwa, zirejee kwa jina la Yesu. Mauti kutoke, kila ugonjwa uondoke, mambo yaliyojaa moyoni zaidi ya Mungu yaondoke. Mungu kwanza, na hayo mambo yataongezeka. Mali zote na vitu vyote dunia nzima ni vya Mungu. Lazima ujue hivyo. Shetani hana fedha, hana mali, aliiba tu. Kaa kwenye nafasi yako ukamwone Mungu. Mungu abariki maisha yenu. Mungu akamwambia Nuhu, na wanyama wote na kila kitu vitakutii, nimekupa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninatamka kama nabii wake alivyoniambia, shida isiwepo kwenye maisha yenu, ni mazuri. Magandamizo yasiwepo juu yenu. Hebu nyoosha mikono.
Kuna watu mambo yao yamefungwa, yako mbali sana. Mkono wa Mungu ufike hapo, uachilie. Uachilie kabisa. Nyosha tu mikono. Jeshi la Mungu linapita kila mahali. Maana wako ambao wanateswaga na majini tu na mapepo. Wako ambao mlali mtalala. Wako ambao mna tufani inaondoka. Inaondoka. Wako ambao mlali mtalala sasa. Wako ambao mnang'atwa na mapepo usiku, sasa hayatawang'ata tena. Wako ambao akili zenu hazipo, zitakuwa nzuri sana. Kuna wengine naona vichwa vyao vimeliwa kama na mchwa. Yaani ni pepo limekula hata fikra zako, wazi vitu vizuri, hata ukiwaza vitokei, na hata ukitaka kufanya vitokei. Oh, ni mwisho sasa, mwisho. Ninaachia upanga wale wachawi wanaorukaga na vitu vyako, ninawakata, ninawakatilia mbali. Natamka kuanzia leo, miungu isiruke na wewe, wachawi wasikusogelee. Ahadi aliyonipa kuhani wake kwamba akinisogelea adui atapigwa, na wewe mwanangu ukisogelea apigwe. Nachosema hivi, wewe atakaye kusogelea kwa uchawi, kwa jini, kama baba yako alivyopewa ahadi. Unajua nikwambie, mtumishi wa Mungu ana ahadi zake. Ukimgusa kuna vitu vingine vinakuharibu maisha yako. Sasa watu wengi wanachezeaga watumishi wa Mungu wanaharibikiwa kabisa. Umenielewa? Sijui umenielewa? Unaweza kuta mambo yako hayaendi kwa sababu unamnyoshea masihi wa nani? Sasa wewe unamnyoshea Mungu, utaharibika. Utashangaa wenzako wanaenda mbele. Hata madhabahu yake, hata kanisa lake, wewe liseme tu, utaharibikiwa. Hata watoto wenu wasiguswe, nasema na adui. Hata riziki zenu zisiguswe. Zisiguswe. Na ninasema kwenye ulimwengu wa roho na mwili haziguswi. Nabadilisha sasa. Hawagusi. Hawagusi. Mioyo yenye hofu ipokee ujasiri sasa. Mioyo yenye hofu, hofu itoke. Wale ambao mlikuwa mnataka kuchukuliwa na corona, iondoke kabisa kabisa. Bado ninaomba nyota za ujenzi. Si wachawi tu ndio wakakaa kwenye magorofa wakajenge majumba makubwa. Ninaondoa nyota ya umasikini sasa. Mungu, kama ulivyowaumba watoto hawa, kama ulivyomtuma Musa, Mungu wao unawajua. Hata wale watakao kwenda shule, ninakuomba Mungu uwalinde na ili gonjwa lisimguse hata mmoja. Watakwenda salama na watarudi salama. Baba, linda kazi zao, linda maisha yao. Mliofukiwa mfufuke. Ardhi, ukuta ulio mbele yako uteketee katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo.